Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, kama tulivyoweza kueleza awali kwamba tupo eneo la soko jipya wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, na hapa tupo na mkuu wa mkoa wa Lindi Bi Zainab Telack, na pengine mheshimiwa uweze kutuambia kufana kwa jambo hili la maonyesho, una kipi cha kuzungumza kwa siku hii ya awali katika viwanja hivi vya maonyesho haya ya madini na uwekezaji?
Nashukuru sana. Mimi nianze kusema kwamba kufana kwa maonyesho haya kama ambavyo wenyewe mnasema, kwa sababu mimi ni mwenyeji siwezi kusema yamefana, mnasema nyie yamefana, ni ushirikiano kati yetu waandaaji, lakini na wadau wote ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuandaa maonyesho haya. Ni maonyesho yetu ya mara ya kwanza kwenye mkoa huu wa Lindi, kwa sababu siku zote walikuwa watu wanajua, hawajui kwamba Lindi kuna madini. Lakini tumefanya maonyesho haya, mmetusaidia vyombo vya habari kutangaza maonyesho haya, yakatufanya maonyesho yetu badala ya kuwa ya mkoa yamekuwa maonyesho ya kimataifa. Nataka niseme maonyesho ya kimataifa kwa sababu leo tulikuwa na watu kutoka mataifa matatu, lakini siku ya kufunga tutakuwa na nchi 10 ambazo zitaleta wawakilishi kwenye eneo hili. Kwa hiyo tumeona mafanikio makubwa sana, lakini mafanikio yameletwa na watu wote ambao wamejitoa kuhakikisha kwamba hili jambo linaweza kufanikiwa, lakini na Mungu ambaye ametusimamia kwenye jambo hili.
Naam, labda pengine fursa gani zinatarajiwa kujitokeza baada ya maonyesho haya ambayo kimsingi taifa kwa ujumla pamoja na dunia yanafahamu sasa leo hii kwamba Ruangwa kuna kitu kikubwa kinafanyika kwa niaba ya mkoa wa Lindi?
Leo mmeshuhudia kuna mama ametoka Finland, amefunga na safari kutoka Finland amekuja hapa, na amesema mwenyewe yeye amekuja ili ajue haya madini yanayozungumzwa Lindi yako wapi. Kwa hiyo huyu ni mwekezaji, na sisi kwa sababu tuko tayari kuona kwamba anaweza kuwekeza, tunaamini atawekeza. Lakini kwa tamasha hili tunategemea kwamba wazawa wa ndani kwa wingi watakuja kuona fursa zilizoko Lindi na waweze kuwekeza. Lakini pia tunaona kwamba wananchi wetu watapata elimu. Kama ulivyoona watu wako hapa wana furaha, lakini kuna kitu wanachojifunza. Wameona yale mawe, ndio maana tulisema tulete mawe yale kwa wingi, ili mtu akiyaona shambani kwake ajue haya ni madini niliyaona kule kwenye maonyesho. Atakwenda atasema kwangu kuna madini. Akionyesha, sisi tunamwambia aombe leseni ili naye awe kati ya wawekezaji ambao watakuwepo.
Unawaambia nini Watanzania ambao bado hawajafika katika viwanja hivi vya soko jipya hapa Ruangwa mkoani Lindi katika maonyesho haya ya madini na uwekezaji?
Ninawaambia wakaribie sana. Mambo ni mazuri sana Ruangwa. Mambo ni mazuri sana Lindi. Maeneo ya kuwekeza ni mengi. Umeona kuna mikoa ina aina moja ya madini. Lindi tuna madini zaidi ya 10 na yote ni madini ambayo yanatakiwa sana duniani. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Na dhahabu umesema kwamba ina asilimia 99.9 kwa purity.
99.9 purity. Kwa hiyo mtu akivaa dhahabu kwenye kidole iliyotengenezwa na dhahabu ya Lindi, amevaa dhahabu kweli.
Ndio. Mama, nikushukuru sana katika kipindi hiki na hakika hongera kwa maonyesho haya makubwa adhimu yenye rahimu siku hii ya leo.
Nakushukuru sana.
Asante mtazamaji wa Mtwara Online TV, huyu alikuwa mkuu wa mkoa wa Lindi katika viwanja hivi vya maonyesho ya madini na uwekezaji hapa Ruangwa mkoani Lindi.